Mapenzi yako yatimizwe kwangu. That's the message title. Title, kichwa cha somo ni mapenzi yako yatimizwe. Kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mathayo 6:9-10. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10. Ukisoma Mathayo 26 mstari wa 42, Biblia inasema, Mathayo 26:42, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Mathayo 26 mstari wa 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Okay. Mstari wa Yohana wa kwanza, tuchukue pia Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. First John chapter 5 verse 14. Nitaenda kwa mtu anaitwa structural engineer, sawa? Yeye ataniambia kwamba kwa ramani hii utahitaji kuchimba chini kiasi fulani, utahitaji nondo za aina fulani na matofali ya aina fulani na mchanga wa aina fulani. Structural engineer. Baada ya hapo nitaenda kwa mtu anaitwa quantity surveyor. Huyo mtu kazi yake ni kuniambia nondo hizi gharama yake ni hii, mchanga huu gharama yake ni hii, jengo hii itakugharimu kiasi hiki. Nikishamaliza kwa quantity surveyor, ninaenda sasa natangaza tenda ili nipate sasa contractor atakayejenga hilo jengo. Nikishapata contractor, simpi kazi kwanza, natafuta mtu anaitwa consultant, mtu ambaye sasa atakuwa anafanya kazi ya kumsimamia contractor ili ajenge jengo sawasawa na mchoro, sawasawa na maelekezo ya structural engineer na sawasawa na budget iliyoelekezwa. Huyu contractor akimaliza kujenga, na kunakuwa na contractor wengi, kunakuwa wa umeme, kunakuwa wa miundombinu ya maji na kadhalika. Akishamaliza kujenga, ataenda kwa consultant, anasema nimemaliza. Consultant anampa cheti, ana sign. Akisha sign pale consultant, ndipo mimi naruhusiwa kumlipa yule mtu hela iliyobakia. Sawa jamani? Nisipofanya hivyo, consultant akikataa, lile jengo alipokelewi na yule analirudia kwa gharama zake. Majengo yote yanajengwa kwa mfumo huo. Wale wanaosoma SUA, library ya SUA ile consultant alikuwa ni profesa mmoja wa alikuwa anatufundisha SUA, alikuwa anatufundisha waste management, amestaafu sasa hivi. Mtu mmoja wa Kigoma, hataki kutumia simu, hataki kabisa, wala hataki gari. Alikataa ile, akisema ile jengo mimi limejengwa chini ya kiwango silipokei. Akakataa. Wakafanya fanya figisu, wakampa jengo jamaa, akakabidhi jengo. Ile library ya SUA imecrack kule juu kama ukiangalia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali utaratibu wa ujenzi ulivunjwa. Sasa huo ni ujenzi wa majengo ambayo yanavunjika na kuharibika. Sasa linapokuja swala la ujenzi wa maisha yako wewe, Mungu na yeye Ana mchora ramani, anayo ramani. Hiyo ramani inaitwa mapenzi yake. Nisikize kwa makini sana, itakusaidia. Mungu sio mpumbavu kwamba aumbe kitu kama wewe. Hapa duniani wako watu bilioni 8.4. Tanzania tuko milioni 64 sasa hivi. Sawa? Katika watu wote hao hakuna hata mmoja ambaye anafanana na wewe. Hapana. Hakuna. Uko peke yako, uko wa pekee, uko tofauti, haufanani na yeyote kwa chochote. Alafu kila mwaka, actually kila lisali moja wanakufa watoto 500,000 nafikiri, kama niko sahihi mtanisahihisha kama siko sahihi, kwa ugonjwa wa malaria chini ya miaka 5. Wewe haukufa. Kwa nini? Mungu anayo mapenzi yake na wewe, anazo agenda ambazo haziwezi kutimia isipokuwa kupitia wewe. Bwana asifiwe. Wewe sio ajali. Inawezekana ulizaliwa kwa ajali, lakini wewe sio ajali. Sawa? You might be a parental accident, but you are not a divine accident. Inawezekana wazazi wako hawakufunga ndoa. Wewe sio mwana haramu. Kitanda kizai haramu. Bwana asifiwe. Yes, you are a divine orchestration. Inawezekana wazazi wako hawakupanga kukuzaa, lakini Mungu alipanga utokee. Mungu anayo mapenzi, Mungu analo wazo, Mungu ana mambo anataka kufanya na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu ana biashara na wewe. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali hapa, anasema hivi, mnaposali salini hivi. Cha kwanza, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko wapi? Mbinguni. Maanake ni kwamba hayo mapenzi hayo, hizo ramani hizo mbinguni zimekwisha kutimia tayari. Shida ni hapa duniani hazijatimia, kwa sababu utimilifu wake unategemea wewe. Na kadi wewe unavyotokeza ndivyo yale ambayo Mungu anataka kuyatimiza, ambayo yameshatimia mbinguni, yataendelea kutimia. Bwana asifiwe sana. God is not a propagandist. Mungu sio mtu wa propaganda. Mungu sio mtu wa kamari. Mungu sio mtu wa kubeti. Mungu ana uhakika na mambo yake. Ana mpango na wewe, ana makusudi na wewe. Sasa observation yangu ya maisha kwa miaka hii 30 na kitu ambayo nimeishi duniani, nimegundua 70% ya shida ambazo tunazipitia duniani ni kwa sababu tunajitakia wenyewe. Tumeacha mapenzi ya Mungu, tunafuata kawaida za maisha. Kwa nini? Kwa sababu yako mambo ambayo tumeyazoea kiasi kwamba yamekuwa life normals. Iko namna Mungu anataka uwe na fedha kiasi fulani. Kwenye mambo ya ndoa na mahusiano iko namna anataka uwe nayo. Kwenye mambo ya afya iko namna. Kwenye mambo ya kiroho iko namna. Kwenye mambo ya kila kitu, akili na ufahamu, iko namna. There is a way God wants your life to be. There is a way. Mimi na watoto wa kiume wawili nawawazia mema. Yeremia 29:11 inasema hivi, nayajua mawazo na wawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Yaani Mungu anasema nayajua mawazo na wawazia, nayajua, nayajua. Mungu anajua anachokuwazia right now. Anajua uko mwaka wa tatu, na ukimaliza mwaka wa tatu inabidi upate kazi. Anajua wewe ni binti unatakiwa kuolewa, anajua. Anajua wewe ni kijana unatakiwa kuoa, anajua. Anajua unatakiwa kuzaa, anajua. Unatakiwa kuwa na gari, anajua. Unatakiwa kuwa na nyumba, anajua. Unatakiwa kusupport familia yako, anajua. Anajua unatakiwa kutimiza maono yako, anajua. He knows that. Lakini the problem is, do you know? Wewe unajua kama anavyojua? Ndio somo la leo. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na hili ndio linapaswa kuwa ombi letu, kwamba Mungu, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabibi na mabwana, niwaambie hivi, hatukuja duniani kujitafuta. Nasema niko najitafuta. Usijitafute. Tumezoea sema najitafuta, usijitafute, huwezi kujipata. Bwana asifiwe sana. Mtafute Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua hii microphone, nikitaka nijue makusudi ya microphone kuumba, siwezi kuyapata ndani ya microphone, nitayapata kwa aliyetengeneza microphone. Si sawa? Yeye ndo anajua kwa nini hapa ameweka hapa. Mimi nashinda kwa nini hapa kuna mstari. Mic siwezi kuiuliza. Mic ikikaa miaka 30 haiwezi kujua kwa nini hapa kuna mviringo, kwa nini iko hivi, kwa nini hapa. Mtengeneza mic anajua. Ndio maana anapokupa microphone anakupa na users guide, anakupa na manual, anataka ajue kwa nini ameweka hapa kingozi, kwa nini hapa iko hivi, anajua. Kwa sababu gani? Kusudi la kitu chochote utalipata kwa aliyekitengeneza. So maisha kimsingi, maisha kwa sababu hiyo ni safari ya kugundua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako kwa wakati. Jamani, haleluya. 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 Mapenzi ya Mungu ndiyo ramani ya mapambano yetu. Bwana asifiwe sana. Unasema napambana na thrive, ramani yake ndo mapenzi ya Mungu. Ili usije ukajikuta unapambana mahali sio penyewe. Zamani sana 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 tulikuwa tunacheza mchezo wa gudua. Wangapi wanajua gudua? Watoto wa 2000 nyinyi hamwezi kujua gudua. Haya, niwaambia hide and seek. Naelewa hide and seek, yani unajificha wanakutafuta. Sasa mimi nilikuwa nakaa kijiji fulani kule Kyela kinaitwa Ngolela. Tunacheza ile gudua ile unacheza. Kuna watu wana roho mbaya kweli. Kama una chuki nao, yani wapi ushirikiano? Wanafanya unaweka mpira hivi. Unaupiga ule mpira. Mtu mmoja anaupiga, wewe unafungwa macho. Wanakimbia kujificha. Sasa wahuni hawajifichi. Wanaenda nyumbani kulala. Unaona? Wewe unatafuta, unaangalia, kumbe hawapo, wamelala muda mrefu. Una search masaa 4 ukuti. Sasa kitu kibaya ni kwamba ile mpira ukiokota ile mpira unaweka pale, sawa? Ukienda kutafuta huku, akitokea mtu akiupiga mpira mbali, wale uliowakamata anakuwa amewaokoa. Si ukimkamata mtu hivi ukimpata, si unamweka hapa, sio? Mpaka umalize wote. Sasa ikitokea umeenda kutafuta watu huko, yule ambaye amejificha hujampata, akija akiupiga mpira tena, wale wanakuwa wamewaokoa, wanajificha upya, wanaanza upya. Ndio gudua hiyo. So tukaanza unatafuta watu ambao hawapo. Isije ikakukuta hivyo. Unapopambana unasema natafuta maisha. Please, ramani ya kutafuta maisha ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza ukashangaa unatafuta maisha ambayo hayapo kwenye mapenzi ya Mungu. Hutakaa uyapate. Wale wa ibada ya kwanza nimewapa mfano mmoja wa live kabisa kule kwetu kijijini Kyela kule. Kuna jamaa mmoja tuko live asije akajijua. Akagombana na mke wake. Wamezaa watoto wawili, akagombana. Akaenda Dar. Wakaachana kabisa, akaenda Dar. Fika Dar akatoa nyimbo, akakutana na mtu mmoja anaitwa Mwansasu, akatoa nyimbo. Baada ya kutoa nyimbo, huyu mke wake huku aka move on. Akapata mwanaume mwingine akazaa naye mtoto mmoja. Jamaa akaanza kuomba Mungu, Mungu nipe mke, nipe mke, nipe mke Mungu. Mungu anamwambia mke umemwacha talatala kule. Nipe mke, nipe mke, umemwacha talatala. Anapambana, anaingia kwenye mahusiano, anabuma. Yanavunjika. Ikabidi arudi huko amombe msamaha mke wake, wakarudiana. Lakini sasa baadaye wakapata mtoto wa 4.
So yeye kwa hiyo mwanamke ana watoto wangapi? Watatu. Wa kwanza wa kwake, wa pili wa kwake, wa tatu sio wa kwake, wa nne ni wa kwake. Na wana ndoa safi, wana amani kabisa, wamekuwa wachungaji sasa hivi. You see that? Wakati wanaachana, kama angejisumbua kusema Mungu, mapenzi yako ni nini? Mungu angemwambia huyu ni mwanamke mzuri tu, usimwache. Sawa? Lakini kwa sababu sisi tuna mbinu zetu za maisha, tunatafuta mambo yetu wenyewe, tunatafuta maisha sema ambayo hatukupaswa kuyatafuta. Jamani, Bwana asifiwe. Narudia, ramani ya kutafuta maisha, ramani ya kutafuta mke ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuna mwanaume wa kukuoa. Bwana asifiwe. Mmesikia nyinyi mabinti nyinyi? Mmesikia? Wewe umenisikia wewe? Iko hivi, if you are too special to God, that is also an indication that nobody can afford you. Not everybody can afford you. Si unasema mimi ni mtu wa pekee, ni mtu wa maana kwa Mungu. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba sio kila mwanaume anafaa kuwa mume wako. Umenielewa? Wengine wanasema mbona mnachelewa kupata mume? Ni kwa sababu ni special. Dhahabu haiokotwi, inachimbwa. Sasa wanaume wenye courage ya kuchimba chini ni wachache. Wengi wanapenda ganda la ndizi hivi. Umenielewa ninachokisema? Yes. So kama wewe unasema wewe ni wa pekee, kama unasema wewe ni wa pekee, wewe ni mkaka, nimebeba shao la Mungu, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi nitakuwa bilionea. Inabidi hiyo maana yake the fact kwamba unataka kuwa bilionea, maana yake kuna aina ya wanawake huwezi kuoa. Huwezi. Maana kuna wanawake ni sio wachawi lakini ni washirikina. Hawezi kusimama kwenye. Kuna mtu na mdedi sasa hivi kwa asili anadharau, anadharau, anadharau. Anakufaa sasa hivi kwa sababu naishi kwa boom. Utakapokuwa bilionea atakuwa anapita sehemu makusudi, anakanyaga matope, anamwagia watu. Mke wako nani? Mke wa Lewis yule. So sasa hivi wewe unapowaza mke unawaza tu jinsia ya kike, lakini Mungu anafikiria maono yako, anafikiria miaka 20 ijayo. Mimi kwa mfano wakati naoa namwambia tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2015 ndio nilimwambia huyu dogo kwamba haya, okay, mama yenu na wivu na mama yenu. Haya, nilimwambia mama yenu kwamba nitamuoa. Sawa. Na nikampa, nikamuuliza, mimi nitakuwa mchungaji ese. Uko tayari kuolewa na mchungaji? Akasema ndio, niko tayari. Yeye alikuwa na picha yake ya mchungaji, sawa? Lakini wakati tunaongea hata mimi sikujua kama nitakuja kufungua kanisa Kaumba, sikujua. Nimekuja kupokea maono ya kufungua kanisa hapa mwaka 2017. Nimemapproach 2015. So hakuna, unajua, mpigie makofi mke wangu please, pigia makofi mke wangu. Wewe mbona upige? Wewe piga. Piga, nyanyua mikono yako. Wewe. Unaona ka? Unajua nawaambiaga mimi na ujinga nyie msinione hivi. Juzi nimefika nyumbani. Nimefika Wise Ben akaniambia baba, nimefika nyumbani kutoka shule, nimechukua chakula, nimekula. Nikamwambia mama alikuwa wapi? Sijamkuta. Akachukua ameenda wapi? Sasa usiku wake, usiku ule ule akatoka kwenda kununua nini? Kitu dukani. Nikavaa viatu nikatoka hivi. Nikatoka kumwangalia ameenda wapi? Mchana alitoka. Na wivu wa kijinga mimi. Sasa mimi yeye ananiacha hapa na lala hapa. Na wala hana wasiwasi. Ana roho nzuri huyu dada, Mungu ambariki. Mimi singeweza ise. Wallahi nawaambia, yani ningekuwa tunalala wote hapa. Lakini Mungu alijua kwamba mke nitakayemhitaji mimi ni mke ambaye ataniruhusu kuwa na kanisa kwenye Danguro. Na akawa na amani.
Haya mambo aliyajua Mungu. Ndio maana Adija akaniacha, huyu akaniacha, Pepe Punda akaniacha, Pascolina akaniacha. Huyu kwa sababu they are good people. Sio watu wabaya, ni watu wazuri wa kufaa, lakini sio kufaa kwa kiwango cha maono haya. Sasa Mungu, ndio maana inabidi uyajue mapenzi ya Mungu mapema. Auoi mwanamke, auolewi na mwanaume, unaolewa na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, ndio maana Yesu akasema hivi, jamani Mungu, mimi kwa akili zangu na mawazo yangu nataka kikombe hiki kiniepuke, lakini najua madhara ya kuepukwa kikombe kama sio mapenzi yako. Kama kikiniepuka sawa, lakini kama kisiponiepuka sawa, lakini mapenzi yako yatimizwe. Maana maisha yangu yako salama katika mapenzi ya Mungu. Jamani, amina. Ngoja niwape ka ushuhuda. Mimi nishaachwa sana na mabinti. Kuna mmoja aliniacha, iliniuma, niliumia, nililia, nikajiona mpumbavu. Nikasema jamani imekuaje? Na nimefunga, nikafunga, nikafunga, nikafunga siku 21 ili mahusiano yasivunjike. Wewe kufunga siku 21 sio ili umpate. Yaani kufunga kumpata nifunga miezi miwili. Kuachwa, kuvunja roho ya kuachana ni piga prayer 24 hours, 21 days prayer. Kuvunja roho ya kuachana. Alafu bado nikaachwa, niliumia, nikajiona mpumbavu. Lakini kama ningejua, ningesema Yesu asante. Kwa nini? Sikujua mapenzi ya Mungu. Nilikuwa nawaza mawazo yangu tu. Ndio maana Yesu alikuwa careful. Yesu, kuna mambo unataka. Yesu, kuna mambo unatamani. Unatamani ungekuwa na kanisa da. Nishawaambiaga hapa jamani, tunaenda da kufanya huduma. Mungu akaniambia hamna kwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo safari za da tumesikia mwanangu, da tuendi tena. Bwana asifiwe sana. Hatuendi. Mwenye kazi amesema hapana, bado wakati. Bwana asifiwe sana. Yes. So please seek mapenzi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwamba usiseme tu namgoja Bwana. Unamgojaje Bwana wewe? Unamgojaje Bwana? Wakati fulani mimi Mungu alinisaidia. Mungu alinisaidia, saidia sema akili ndio ilikuwa sina, lakini Mungu alinisaidia mapema kujua hivi vitu. Nikiwa form 4 nikisema baba, mimi sitaki kwenda form 5 na form 6 na chuo, nikaanza kuchanganyikiwa na wasichana. Naomba tumalizane mapema hapa hapa. Hapa Mlowo sekondari, hapa Mlowo Day, naomba nionyeshe binti ambaye atakuwa mke wangu. Basi nikaamka asubuhi, piga prayer tatu kavu, shika mkoba wangu. Mimi ni mtu wa maombi tokea zamani, Bwana asifiwe sana. Tatu kavu, mbeba mkoba wangu. Kasema atakaye nipokea hili begi ndo yeye. Nikaenda na kibegi changu pale. Tunafika pale Mlowo Day, unaenda unaingia ndani kidogo, shule iko kwa ndani kidogo. Nikarudi nyuma ili nikijichanganya na watu nenda sione kibegi kile. Nikabaki hapa nyuma. Natembea peke yangu. Sasa kuna mahesabu yangu na mimi ninayo. Kuna watu hawa wawili. Najua Mungu akikosa huko atakuja huko, unaelewa? Mimi kiranja wa taaluma hapo nasimamia form 2. Sasa mmoja yuko form 1, mwingine yuko form 4. Kwa hiyo sikuenda kusimamia form 2, nikaenda kusimamia form 1 ili aone kibegi. Mpaka namaliza kusimamia usafi. Anasema mwenyekiti, Bwana asifiwe, amen. Anaendelea kufagia, anasema kibegi, kibegi wewe. Hapokei. Maana yake ni Mungu alikuwa ananiambia mke wako hayuko hapa. Hayuko, ila kwa sababu nilipenda sana. Nikaenda hivyo hivyo, nikapigwa kibuti. Umenielewa? Yes. Interview zikitoka, interview zimetokea application. Wewe kweli, wewe zimetoka kazi 50, unaomba zote. Unaitwa kwenye interview kazi 17. Na unajua hakuna namna unaweza kuajiriwa kwenye kazi 17. Unaenda zote. Moja iko Kasulu, nyingine iko Songea, nyingine iko Mara. Unaenda zote, unakopa hela oya. Uende kwenye interview.
Kwa nini usichukue muda? Mungu, kwenye hizi kazi zote hizi ni ipi ya mapenzi yako ndo niende? Si anajua. Kwa nafikiri anabahatisha kama wewe? Anajua. Ndio maana akasema mapenzi yako yatimizwe, kwa sababu anajua anayo mapenzi ya kazi yako ya kufanya, anayo mapenzi ya biashara kufanya. Sio kila biashara itakutoa, sio kila kazi itakutoa. Na wengine hapa mapenzi yake sio mwajiriwe, ila wewe kichwani mwako unajua kitoka choo napata kazi, nafanya kazi miaka miwili, Mungu hataki hiyo. Tafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Tafuta mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa utawezaje kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Jambo la kwanza nimesema lazima uyajue. Get to know the will of God. Bwana asifiwe sana. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 2. 12 mstari wa 2. Warumi anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anafafanua kabisa mapenzi ya Mungu yako yaliyo mema, yapo ya kumpendeza, yako na makamilifu. Anasema muyajue mapenzi ya Mungu, uyajue mapenzi ya Mungu ili ujue cha kusimamia. Jamani, haleluya. Unajua wako watu, naomba kwa kuwa naongea na vijana wengi mko single, nataka nikazie hapa. Wako watu mmekataa wanaume ambao ndo waume zenu. Kwa sababu gani? Hukujua mapenzi ya Mungu. Wewe umeshapanga malengo yako, sitaki mahusiano nikiwa chuo. Sawa? Kwa hiyo unampangia Mungu ukutane naye wapi mke wako, mume wako, si ndio? What if anajua mume wa Mungu, anajua Mungu, wewe hapo utapangiwa kazi Kibondo vijijini, unafundisha shule, walimu wote wameoa, wewe uko peke yako pale, alafu mume wako yuko chuo anasoma engineering. Sisemi Lewis, lakini ana Lewis umenipa nini? Mbona hakutaja taja sana? Haya, anasoma aquaculture. Wewe umeshika tu, sitaki mahusiano nikiwa chuo, nimemwambia Bwana. Ndo mapenzi yake hayo. Ndo mapenzi yake. Au ulihudhuria semina wakasema mapenzi, maana orientation ila mwenyewe watu wa Super Safe nyie, Mungu awaponye, mnatutendesha dhambi waone kwanza. Kwenye orientation ya UPSF naambia hakuna mahusiano, soma. Yaani kusema ukweli hatusikilizagi ile kitu. Tunatafuta wachumba mpaka kwenye outreach. Lakini get to know the will of God. Bwana asifiwe sana. Kijana, kabla hujaenda kumwambia binti nakupenda, seek to know, jua Mungu unasemaje. Maana hawa binti wana roho mbaya sana. Unaweza ukawa nafani umeenda kwa nani, nimtolee mfano. Love anataka nimtolee, anataka nimtaje. Love ana mbinu. Haya. Nafani umeenda kwa Love. Love, mimi najua nilikuwa kwenye maombi, Mungu akasema na mimi kupitia sikio la kushoto kama wewe ndiye Bwana akipenda tufunge ndoa. Kumbe Love moyoni hakupendi kabisa. Alafu anamuita Anita. Anasema jamani, huyu kaka si amenizoea, hebu tumuombee. Kumbe unaombewa. Wewe unafikiri unasubiri majibu, kumbe unaombewa. Wanakemea kabisa kwa jina. Wakiona Mesia sema naye huyu. Mwingine anakuja mpaka kwa pastor kuomba ushauri, anasema nisaidie jinsi ya kumwacha. Sasa mimi ni mwanaume na feel, unajua na feel.
Kijana wangu kwa nampe mbinu za kuachwa. You see? Tunatoa mbinu za wewe kuachwa. Tunasema usijibu message. Akikutumia message 6, jibu moja baada ya wiki 2. Wewe unasema na wewe na washikaji zako unasema endelea kuniombea. Nilikuwa na kijana wangu mmoja ninampenda sana, anaitwa Asaf. Yule jamaa alikuwa na akili sana. Alimpenda binti moja anaitwa Fausta huku Mazimbu. Si tuko kule. Ile mimi ni mtu wa maombi tokea zamani. Tumeshikana hivi. Mimi nilikuwa nimempenda binti moja, simtaji jina kwa sababu sijamuoa. Njoo hapa mwanangu. Tunaingia Carmel. Carmel ziko Carmel tatu kule main campus. Kuna Carmel ya kijani na uwanja wa gofu, nyingine iko ndani. Maombi ya kawaida haya kama unaombea mitihani nini, unaombea Carmel ya karibu na gofu hapa. Lakini mambo sensitive kama ya mke unasogea ndani kidogo. Maana kule unaweza ukalia, watu wakakuuliza unalilia nini, huwezi kusema. Kwa hiyo tuko sasa na Asaf. Yeye ananiombea mimi, mimi naombea Fausta, Fausta. Unaona? Yeye anamtaja wa kwangu sasa. Taja, nimtaje? Ah, nisimtaje. Yeye anataja kwa jina la Yesu. Oh, yeah. Akaenda kwa Fausta akakataliwa. Na mimi nikaenda kwa kwangu nikapigwa chini. Sasa yeye anasema hapana. Nikamwambia bwana tubadilishe, kuna huyu dada anaitwa Agripina, jaribu wewe, sema mimi hapana. Hapana. Mimi ni Fausta. Masong Fausta. Kwa mimi sasa mimi katikati ya maombi yao niliombea watu watatu. Yeye anabaki na Fausta. Fausta. Unajua nini kilitokea? Fausta alikataa mara kwanza, alikataa mara pili. Baadaye Fausta akasema nimekubali, na wameoana mpaka sasa hivi. Wako Kagera Sugar hapo wanafanya kazi. Alimthibitisha Mungu, alijua mapenzi ya Mungu, alijua mimi ni Fausta, kama sio Fausta basi sioi. Wewe unashindwa nini wewe Prosper? Tafuta Mungu jamani, Bwana asifiwe. Tafuta Mungu. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa habari ya swala lako la ndoa, tafuta kujua. Mimi nawaambiaga, nilikuwa na mahusiano mengi niliachwa, nashuhudia mnacheka, sika ni sifa, sio sifa. Ni dalili nawaambia kwamba sikuwa sensitive. Umenielewa? Sio sifa kwamba nilikuwa na mahusiano, tukaachana. Huyu mnacheka, nimeandika na kitabu nikanunua pikipiki. Sio sifa. Sio sifa. Wala sio heshima kwa mke wangu. Bwana asifiwe sana. Ni vile tu nimepata mke mashallah anaelewa, lakini sio hata sifa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuapproach msichana mmoja na akakubali. Unaweza kukubalia mvulana mmoja na akawa ndo huyo huyo. Inawezekana. Sio lazima ukubali, kubali, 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 kubali. Baadaye watu ukiunda group la WhatsApp, na sasa hivi kuna technology. Kuna technology unaweza kuunda group la WhatsApp la watu bila wao kujijua. Na unaunda group la ma-ex wako 62, mtoto na miaka 23. Una nini wewe? Fulani tuliachana. Huyu nilimtumia tu message, hayajibu, tukaachana. Eti daddy wewe. No. Jiridhishe. Bwana asifiwe sana. Jiridhishe jamani, kama ushaachika huko au ulishaacha mtu, please next time kabla hujasema yes, hakikisha ni mapenzi ya Mungu. Jamani, amina. Bwana asifiwe sana. Unajuaje mapenzi ya Mungu? Moja, Mungu anaongea ndani. Sawa jamani? Anaongea. Unamsikia Mungu ndani anasema. Bwana asifiwe. Mungu anaongea. Kuna watu wanasema ili uweze kumsikia Mungu lazima uende mlimani. Hapana, ni uongo. Kwani Mungu anakaa wapi? Si ndani yako, sio? Kwa mlimani unampeleka nani? Eti unampeleka nani mlimani? Sisemi msiende mlimani, mimi mnanijua ni mtu wa mlimani, na hivi mwezi huu wa 6 tukimaliza project ya vyombo naanza safari zangu za mlimani. I love to go there. Kwa ajili ya utulivu tu wangu, kuondoa distraction, lakini sio kama naenda kumsikia Mungu. Hapana. Mungu yuko ndani na anaongea. Wala hamna mbinu 14 tu za kumsikia Mungu. Ni uongo, hakuna mbinu za kumsikia Mungu. Wewe baba yako una mbinu za kumsikia?
Una mbinu za kumsikia babako? Hapana, unamsikia anaongea. Shida tulionao ni hii hapa. Kuna mambo, hebu naomba usimame, simameni, simameni wote, simameni. Nataka ni wa demonstrate msije mkasahau. Simameni. Kila mmoja asimame. Haya, simama. Naomba tutoke nje. Umeona? Rudini. Kwa nini mnaenda huko? Kwa nini nje ni huko sio nje? Kule sio nje kule. Kaeni. Kule sio nje. Nasema kule sio nje. Huku sio nje, huku ni mlangoni. Sawa? Sio nje. Nje ni huku. Kwa ningetegemea wengine waende huku, wengine waende huku, maana huko na kwenye nifanye ni nje. Sema sasa nyie mnajua ili utoke nje lazima upite wapi? Mlangoni. Sasa wakifunga mlango moto kiwaka hapa ndani, mtapita pale mlangoni? Si mtapita hata hapa, sio? Napita. So sasa the fact kwamba yako mazoea ya kila siku, tumezoea kupambana, tumezoea kuhangaika, tumezoea kutumia common sense, ndio maana hatumsikii Mungu. Anaongea lakini hatusikii. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejaa kelele na hatuko sensitive kwa sauti ya Mungu. Please, kuanzia leo nataka ujue Mungu anaongea. Jambo lolote ambalo lilifanya ukaingia mkenge, Mungu alishakuonyaga. Sema masikio yako kama masikio ya nani? Ya punda. Una catch feelings, una catch vitu vingi. Kwa sauti ya Mungu ikiongea, iko hivi, God loves you. Mungu anakupenda. Hawezi kukuacha upotee. Hawezi kukuacha, hawezi. Wala hata subiri hivi kwa mfano, look at me, look at me, come here my daughter, njoo hapa. Hivi kwa mfano, hebu fumba macho. Haya, tembea, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Njoo. Suppose mimi huyu mtu ni mtoto wangu, sawa? Au sio mtoto wangu, ni mtu tunafahamiana naye. Umefumbua? Uko faster. Rudi, rudi. Haya. Tembea, njoo mbele, njoo, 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 twende mbele. Twende mbele. Twende tu. Twende, njoo, njoo, njoo. Hauna shida, twende, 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 twende. Twende tu. Twende, twende. Umeona? Sasa kwa mfano hii ingekuwa ni hatari. Tuko pamoja? Hii nini ni hatari? Amejigonga, imefyatuka, imepasua kichwa. Nyie mngenitafsirije mimi? Mngeona na roho mbaya, si ndio? Hata kama hajaniita kuomba msaada, lakini naturally kwa sababu ya roho yangu nzuri nalazimika kumwambia usipite hapa, pita huko, kwa sababu ya roho nzuri, sio kwa sababu ameniomba. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema kwatoka kwake Mungu wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika badilika wala kugeuka geuka. Kama kuna wema duniani, baba wa wema ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hawezi kukuacha upotee, hawezi. Lazima alisema, sema haukusikia. Kama wewe, anasema kama nyie mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si baba yenu aliye mbinguni? Yaani mimi tu hapa Bedon siwezi kukuacha wewe. Yaani siwezi kuacha. Kuna siku moja, najua na sisi wachungaji tunawajua watoto wetu. Huko nyuma tulikuwa na mshirika mmoja hapa kanisani. Msumbufu, ananisumbua mimi, anasumbua mabinti. Sasa tukapata binti moja mgeni, nikashangaa amekaa naye wanapiga story, anagonga na kugonga. Hey! Nikasema of course mimi sio mbea, lakini hapa siwezi kunyamaza kwa kweli. Walipoondoka tu nikamfuata binti, sasa bana alikuwa anakuambia nini yule? Akasema alikuwa ananiambia yeye, sema uwe makini sawa, mimi ndo mchungaji hapa. Maana si akajichanganya. Unajua unashangaa mapenzi ni kitu cha ajabu sana, unanielewa? Naweza kapendana lakini najua huyu mtoto kichomi huyu. Tukasema no, don't touch there. Namuonya. Kiherehere lakini sio kiherehere, ni roho nzuri inanisumbua. Sasa Mungu ataacha kukuonya kweli? Kwamba usipande libasi, kwamba usiwekeze pesa zako hapa. Lazima alisema. Amesema hivi, nitakushauri na kukuonesha njia. Anasema nitakushauri na kuonyesha njia utakayoiendea. Anasema nitakushauri macho yangu yakikutazama. That is God. So please seek to know the voice of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamsikia Mungu anasema. Jamani, amina. Haleluya. Haleluya. Njia ya pili ya kujua Sauti ya Mungu, kujua mapenzi ya Mungu, kujua mapenzi ya Mungu. Nisikize vizuri sana. Hapa nitasema kitu kigumu kidogo, lakini nitakifafanua. Mchungaji pale ametufundisha habari za kukua. Sawa? Ukiacha kukua, njia ya pili ya kuweza kujua mapenzi ya Mungu tunaita ni transformation, ni kugeuzwa. Sawa? Anasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Sawa? Yaliyo makamilifu na ya kumpendeza, yaliyo mema ya kumpendeza. Anasema mgeuzwe. Kwa ili uweze kujua mapenzi ya Mungu inabidi ugeuzwe. Kiingereza ni be transformed. So there is growth and there is transformation. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Naomba mnisikize vizuri sana, hii ni point ya muhimu. Kuna kukua alafu kuna kugeuzwa. Sawa? Okay, ngoja nitoe maana tofauti ya kukua na kugeuzwa. Mliosoma biology mtanikumbusha. Mnafahamu kipepeo kinaanza na nini kwanza? Kipepeo kinapo mpaka kitokee kinaanza na nini? Kuna lava, kuna pupa, si ndio hivyo? Alafu na nini? Nyie watoto mlipata wani za mniambia, mimi biology nilipata karai, Zile steps. Ile inaitwa metamorphosis, si ndio hivyo? Metamorphosis, si ndio hivyo? Metamorphosis ndio neno lilotumika hapa kumaanisha kugeuzwa, transformation. Sasa kipepeo anapotoka kwenye pupa kwenda kwenye lava hakui, anakuwa transformed, anageuzwa, anakuwa mtu mwingine. Nisikilize vizuri sana. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kusema na wewe kwa sababu hujakuwa. Sawa? Na kuna mambo Mungu hawezi kusema na wewe kwa sababu version yako ya sasa hivi haiwezi kuyaelewa. Umenielewa? Sasa hapo unahitaji kukua, unahitaji kugeuzwa kabisa. Tumeelewana? Yes. Sasa unajuaje sasa hapa nachohitaji sio kukua, nahitaji kugeuzwa? Nitakwambia to be transformed, kwa sababu wengi tunafikiri ni swala la kukua. Alafu nashangaa unakuwa vitu havitokei. Kama utajiri, unaelewa? Utajiri hauji kwa sababu unakuwa. Unakuja kwa sababu unageuzwa. Ndio maana wewe una miaka 20 na kitu sasa hivi. Kama utajiri ungekuwa unakuja kwa sababu unakuwa,